Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma kimempongeza mbunge wa vijana taifa anayetokea mkoa wa Ruvuma ambaye pia ni naibu waziri wa nishati Judith Kapinga kwa namna anavyofanya kazi kubwa ya kumsaidia rais toka kuteuliwa kwake. Bashiru Madodi ambaye ni katibu wa chama hicho wilaya ya Mbinga akitoa salamu za chama hicho kwenye ufunguzi wa kituo cha mauzo cha kampuni ya Milco kata ya Ruanda kijiji cha Paradiso alikuwa na haya ya kusema.
Ni siku ambayo Chama cha Mapinduzi tunafarijika kwa kiwango kikubwa, na furaha yetu inatokana na utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 22-25 kwenye ibara ya 22 ambayo tulifafanua Chama cha Mapinduzi kwamba tutaweka jitihada kubwa katika uwekezaji na kuwasaidia wawekezaji ili waweze kufanya shughuli zao vizuri ndani ya nchi yetu, kwa maana wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje. Leo hii Chama cha Mapinduzi na serikali yetu tunafurahi kuona kwamba kampuni ya Milco leo inazindua soko lake rasmi kwa ajili sasa ya kuanza kufanya biashara katika wilaya yetu ya Mbinga na nchi yetu, mkoa wetu wa Ruvuma na nchi yetu ya Tanzania. Hii ni fursa kubwa ambayo inakuja sasa kwenu kama kampuni ya Milco, kama wawekezaji, lakini pia vile vile kwa Watanzania tunakwenda sasa kuzalisha ajira ambazo Chama cha Mapinduzi tuliahidi pia vile vile katika ilani yetu ya uchaguzi. Napenda kuchukua nafasi hii kushukuru kwa mara nyingine, ni kushukuru wewe Mheshimiwa Naibu Waziri pia vile vile kwa kukubali kuja kufanya kazi hii ya uzinduzi siku hii ya leo. Hongera sana hata kidogo. Na dada yetu na kiongozi wetu Judith Kapinga, umekuwa ukifanya kazi kwa moyo mkubwa. Uliingia katika madaraka ya unaibu waziri nchi yetu ikiwa katika wakati mgumu sana kuhusiana na swala la umeme. Leo katika muda wako wote uliotumia kazi, uliofanya kazi ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali hii, baada ya kuaminiwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, swala la umeme imekuwa historia katika nchi yetu. Hongera sana. Na mimi naamini kama waliweza kufanya hilo kubwa la kupambana na umeme katika nchi ambayo ilikuwa ni kero kubwa, haya mengine yote ni madogo, hayatokushinda. Na sisi tunasema Wanambinga, endelea kutuhudumia na tuko pamoja na wewe na hatutakuacha. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga Deusdedith Haule alisema kuwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ikiwa ni pamoja na kufanya uteuzi wa watu makini ambao wanafanya kazi ambazo zinawagusa Watanzania. Haule alisema kuwa halmashauri ya wilaya ya Mbinga inatambua mchango wa Judith Kapinga katika utendaji kazi wake na mawazo yake, kwani halmashauri ya wilaya hiyo imekuwa ikifanya vizuri kwa sababu ya mawazo ya Judith Kapinga.
Kwanza nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kazi kubwa ambazo umekuwa ukizifanya tangu pale ambapo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipokuchagua wewe pamoja na Biteko mshughulikie kitengo hiki cha nishati. Mmefanya kazi kubwa. Watanzania wote tunaona kazi mnazofanya, lakini halmashauri ya Mbinga yote inaona kazi mnazofanya. Mwenye macho aambiwe ona. Vijiji vyote katika wilaya ya Mbinga ambavyo vilikuwa havina umeme, tangu wewe na Biteko mlipoteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa mlioifanya katika vijiji vyote kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbinga na wilaya ya Mbinga jumla, umeme unawaka kasoro kijiji kimoja ambacho kwa taarifa nimeambiwa kwamba wiki hii naibu waziri unakwenda kuwasha umeme. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nani kama Samia? Nani kama Judith? Mheshimiwa mgeni rasmi, haki yake mpeni. Daktari Samia Suluhu Hassan hatuwezi kumfananisha. Amefanya kazi kubwa, ikiwa ni pamoja na kufanya uteuzi wa watu.
Wanaofanya kazi ambazo zimewagusa Watanzania. Naomba tumpigie makofi ya shangwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti wa halmashauri ya Mbinga pamoja na wilaya nzima tunatambua mchango wako, tunatambua utendaji wako, lakini tunatambua mawazo yako. Halmashauri ya wilaya ya Mbinga imekuwa ikifanya vizuri kwa sababu ya mawazo yako pia. Mchango wako ni mkubwa, lakini kuna mambo umefanya mengi, ikiwa ni pamoja na kuleta vitendea kazi kwenye zahanati zetu na vituo vya afya. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii niseme jambo moja. Siku moja kuna nabii mwana wa Mungu anaitwa Yesu akasema, huko nje wanasema mimi ni nani? Yesu alimtambua kwa matendo yake na kazi anazozifanya. Wanapouliza Samia ni nani, tunatambua kwa kazi anazofanya. Wanaposema Judith ni nani, sisi kama wilaya ya Mbinga tutaeleza kwa kazi anazofanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, nikukaribishe sana, nikukaribishe sana katika halmashauri ya Mbinga, lakini pia sisi kazi yetu ni kukuombea kila la heri. Mwenyezi Mungu akupe afya njema, na salamu hizi tupelekee kwa waziri wa nishati ni Biteko, mwambie tunamhitaji, tunampenda, tunamwombea, na tukutane 2025 wakati Mbinga tunaandaa kura nyingi kwa rais wa Jamhuri ya Muungano za kwako na Biteko na maeneo mengine kwa wale wanaofanya vizuri. Mungu akubariki sana, asante.